Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa pazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY na Team Zari. Tupo na Team Zari pamoja na GIGYMONEY. Naona leo Team Zari wameweza kufurahia kweli kweli baada ya GIGYMONEY kuwa ameongea ukweli. Unajua mwanzoni watu waliweza kumwataki, walimshambulia Zari kwamba Zari ni muongo, na walimsapoti Mtanzania mwenzao ambao ni LADYNAA kwa kile kitendo ambacho alikuwa vile yale maneno ambayo alikuwa anaongea Zari, yule dada akaja akapinga akaonyesha kama ni uongo. Kwa hiyo watu wengi wakaamini kwamba Zari ni muongo. Kwa hiyo timu yake ambayo ni timu Zari, wao walibaki na kitu moyoni wakimwamini Zari kwamba alichokiongea Zari ni cha ukweli. Lakini huyu naye amepata support ya watu wengi wakimpinga Zari kwamba Zari ni muongo. Sasa acha tukae kimya. Lakini baada ya GIGYMONEY sasa kuja kutoa kauli na kusema kwamba yule mwanamke hana chochote, ni redi njaa, yani hana kitu chochote, anaungaunga maisha. Wakabidi wamwamini na GIGYMONEY na wakafurahia kweli kweli, wakasema kwamba tuliwaambia toka mwanzo GIGYMONEY akija atazungumza ukweli. Lakini kipindi kile ambacho alikuwa kule London alikuwa anaogopa kuzungumza kwa sababu alikuwa anaishi kwa yule mwanamke na yule mwanamke ndo alikuwa anamuongoza, lakini amekuja sasa ameongea ukweli kwamba yule mwanamke hana chochote, yule mwanamke anapenda sifa, yule mwanamke ukifanya naye issue ukaja ukazingwana naye basi atatoa siri zako zote. Yule mwanamke ni low budget. Yule mwanamke kama ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba siku zote kama unatafuta watu wa low budget tafuta, lakini sio mimi. Mimi ni expensive. Licha kwa yule mwanamke akwambia nilikukatia mpaka tiketi ya ndege wewe na mume wako, afu unakuja uniambia kwamba mimi sina kitu, unajielewa kweli? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, yalikuwa ni fire. Mambo yalikuwa ni hatari kweli kweli. Sasa Team Zari wamekuja kuposti video hiyo, mwanadada GIGYMONEY akifanya interview akiongea mazito kweli kweli, mazonge, mambo mengi. Wakaja akasema kwamba sijawahi kosea kumpenda mtu, sijawahi kosea kumpenda mtu. I love you Zari wangu, kipenzi changu, shoga yangu, hujawahi kuwa fake, siku zote wewe upo on point. Waliosema kwamba wewe ni muongo wako wapi leo? Wako wapi leo? Wanaona aibu wenyewe maskini. Na yule Lady Njaa wao waliamini kwamba wewe ni muongo, lakini kiko wapi? Wasa kwamba mimi nilisubiri, kiukweli nilisubiri sana. Nilisubiri kweli kweli, lakini nahitaji pia mtu anitafasirie kitu ambacho amekiongea za huyu mwanamke GIGYMONEY. Wasa kwamba amesema kwamba Lady Njaa ni feki, ana vitu feki. Aliweza aliwalika Zari UK pale ambapo wakati anajua kabisa alikuwa hana pesa za kuwalipa. Amesema pia yeye alikaa pale airport kwa masaa 5 akimsubiria, alafu akaja kumchukua kwa muda ambao alitumia masaa matatu mpaka 5 akimsubiri, lakini hakuweza kutokea. Kwa hiyo mwanamke hana pesa. Anasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anajiamini, lakini pia ni mtu ambaye ana exposure, ana pesa, ana kila kitu. Yule mwanamke akae kwa kutulia. Wasema yani Zari kajua kumpitisha kwenye mateso Lady Njaa, yani mpaka namuonea huruma. Wasema haya sasa, wale timu Chuchunge na timu Mama Pacha waliokuwa wanamsapoti huyo Lady Njaa waje wasikilize, kumbe alimtumia message kumtishia. Alituma message kumtishia ili tu asiseme. Wasema kwamba kile hayo macho jamani, anataka kufa, jinsi yule mwanamke anavyoangalia huwa anamchukia kweli kweli. Wasema Gigi friji bovu, yani huyu white ni white, black ni white ni black. Huh? Na Gigi friji ni bovu, white ni white, black ni black. Anampenda sana, yupo real. Wasema kwamba ise Gigi ndo kama mimi kabisa, please nani wa kunitafasiria? Nilijua tu Gigi anasubiri afike Bongo ili aje azungumze ukweli wake wote, na sasa kashafika, ndio maana anafunguka yote hayo. Wanasema kwamba umeona alikuwa very humble, friji aliligandisha alipokuwa London. Kafika huku friji limekuwa bovu, ameamua afunguke yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Da, nampenda sana GIGY Money, yupo really kabisa, hajawahi kufake maisha. Wasa kwamba imagine eti akamuomba msamaha Pugi, wakaunga na team Pugi Zari hadi enemies na maadui wengi sana. Yani Gigi asante sana, maana watu wengi walianza kumrushia lawama Zari, tukaanza kumuona Zari labda kweli ni muongo, kumbe ukweli unao wewe. Tunashukuru sana GIGY Money kwa kuweza kutuweka huru. Asante Gigi wangu, komesha yule macho Bwiruredi njaa mjinga. Asante sana Gigi, umeongea ukweli, kitu ambacho nimefurahia sana. Kwa kwamba me and all Ugandans been counting on GIGY Money to fight this battle. Tulikuwa tunasubiri tu Gigi aje amalize hii vita na sasa imekwisha. Wasema she always ni team, sisi siku zote tunakuwa timu ushindi na tumeshinda hii vita bila nguvu, yani tunaseleleka taratibu tu na mambo yanakwenda yanajipa yenyewe. Wasema kwamba Gigi asante, nilikusubiri sana uje uongee haya maneno na kweli umekuja, nimefurahia sana, nimefurahia kweli kweli. Wewe upo really, hujawahi kufake maisha. Nafurahia na nitaendelea kufurahia na kupenda sana. Kwamba Gigi bana ndo amesababisha haya yote yaweze kukaa mahala pake, maana walikuwa wameshaanza kumuona Zari ni mtu ambaye ni muongo muongo, Zari ni mtu ambaye ni janja janja, Zari ni unga unga mwana, yani akili yake haiko sawa. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mazuri na ukweli umekuwa wazi kwamba yule LADYNAA mambo hayako vizuri kwa upande wake. Ni hatari bwana. Mimi sio mwongeaji sana, uweke comment yako hapo chini lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments.